Polisi katika kituo cha polisi cha Makongeni mjini Thika, kaunti ya Kiambu, walilazimika kutumia vitoa machozi kuwatawanya zaidi ya vijana 2000 wakazi wa eneo hilo ambao walivamia ardhi ya kituo hicho na kujigawia ploti.
Kwa muda mrefu sasa ardhi hii imekuwa ikizozaniwa huku polisi wakilalamikia unyakuzi wa ardhi ya kituo cha Makongeni. Inadaiwa mabwanyenye wametoa sehemu kadhaa na kujenga majumba ya biashara, hali iliyowafungulia milango wakazi wengine kuanza kunyakua kilichosalia. Inasemekana vijana hawa walivamia mahali hapa na kuanza kugawana vipande vipande, huku wakiweka mipaka ya mawe na vigingi. Polisi kutoka kituo cha Makongeni walikuwa na wakati mgumu kuwatawanya na kuwaondoa katika sehemu hiyo. Vijana hao wanadai kuwa walipewa ruhusa ya kumiliki mahali hapo na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Wanasema ni haki yao kugawiwa ardhi hiyo na polisi.
Mimi nilikuwa nimeshika kamoja, nilikuja nikawapata wakiwa wanashika, hata mimi nikashika kamoja. Wewe unaweza kukataa kushika?
Msikiti tumenipatia iko makaini hapa, iko na mali yangu iko ndani. Juzi hiyo mbia imekuja amegonga na tata hapa, amesema pole sana. Mimi sijui kama hiyo ni mabati ni yako.
Kisa hichi kinajiri siku chache tu baada ya wakazi wa hapa kufanya maandamano ya kutetea ardhi hii dhidi ya mwekezaji wa kibinafsi ambaye anadaiwa kutaka kituo cha polisi cha Makongeni kihamishwe kwa madai kuwa ndiye mmiliki halali wa ardhi hiyo.
Tulipoanza kuishi hapa Thika, tulijua hii shamba ilikuwa ni ya polisi, around 10 acres. Ni police station hii yote. Lakini tuliona ikienda kidogo kidogo, ghorofa zinajengwa, ikajengwa nusu nusu, polisi kabaki na kama eka moja pale au less than an acre.
Serikali iko na very good policy on public land, ya kwamba mtu yoyote mwenye amejenga kwa public land, mtu mwenye amejenga kwa riparian land, hizo manyumba zibomolewe na hiyo land irudishiwe wananchi.
Na baadhi ya wenyeji sasa wanalilia tume ya kupambana na ufisadi kufika hapa Makongeni na kunasua ardhi hiyo ya umma, huku wakipendekeza ubomozi wa majengo yote ya ardhi ya kituo cha polisi. Aidha, wanapendekeza ua ujengwe kuzingira ardhi hiyo.